Mnapokwenda huko, hayo yote mliyofundishwa na mtakayoendelea kujifunza mtayaweka kwenye vitendo ili kuonyesha sura halisi ya elimu mliyoipata na kulitumikia taifa na Watanzania kwa hekima na busara ambayo mmeipata darasani, lakini pia na ile ya kuzaliwa nayo. Kategori za abiria ambao nimeambiwa kwamba mmejifunza saikolojia ya kutambua, mwende mkawasome vizuri kuepusha migogoro, lakini mwende mkajenga upendo wa dhati wakati mko safarini. Ile crew yote iliyoko kwenye basi, kondakta, dereva na tingo na abiria, lenu liwe kuna elimu kitu hiki moja, kusafiri salama na kufika salama. Lakini kumekuwa na vitendo vya moto sana, tunaita unyanyasaji wa kijinsia. Nikiangalia hapa sura nyingi ni za kike, na ndio watu wengi saizi wengi wamechukua ukondakta, wanawake wengi wamekuwa wanawake. Lakini sasa upatikanaji wa hizi nafasi umekuwa ukiambatana sana na unyanyasaji wa kijinsia, rushwa za ngono. Huwa hawasemi tu, lakini zipo lazima zipo. Ukifanya ufuatiliaji huwa hawasemi, lakini ukikuta kama wangekuwa na ile courage ya kutamka kwamba mimi nimepataje hii nafasi. Kuna wengine wanatembea lakini mioyo inatoa damu, inatoa machozi ya damu. Lakini niwaombe sasa LATRA na TABORA waelimishe wamiliki wa mabasi. Hii ni kazi kama kazi nyingine unayoenda kuomba kwenye serikali kwa watu wa namna gani. Tuache haya mambo ya kutumia jinsia kwa ajili ya kujinufaisha au kujifurahisha wakati binadamu mwenzako anapokuja kuomba kazi. Hiki ni kitu ambacho kwanza kwa Mwenyezi Mungu akikubariki, lakini pia kiserikali hakukubali unyanyasaji wa kijinsia.
Utambuzi wa umuhimu wa kuwa na tiketi mtandao ambayo itapunguza malalamiko kwa wateja na wateja kulipa nauli sahihi, kwani wana tiketi zilizorasimishwa na serikali na ni tiketi halali kwa kila mpokea huduma. Pamoja na hayo, wamepokea maarifa mengi yakiwemo mawasiliano bora kwa wateja, yakiwemo utunzaji wa mizigo na kujua taratibu zote za kukabiliana na dharura kwenye vyombo vya moto na pia utoaji wa huduma ya kwanza pindi itokeapo tatizo wakiwa safarini.
Tumekuwa na malalamiko mengi kutokana na changamoto ambazo abiria wanazipitia kutokana na huduma mbaya, lugha mbaya, kukosa unadhifu ambao unafanywa na wahudumu wa mabasi. Kwa hiyo tunategemea baada ya kupata elimu hii mabadiliko yatakuwepo, kwa sababu hadi sasa hivi wanafunzi au wahudumu ambao wameshakwisha kupata mafunzo wanafikia 370 na kitu hivi kama ukijumlisha na hawa. Kwa hiyo tunategemea italeta matokeo chanya kwao.
Mafunzo haya nimeyapokea na naahidi nitayafanyia kazi, tutawahudumia vizuri abiria wetu. Pia kwa changamoto ambayo tuliokuwa nao sisi wadada tunapoenda kuomba kazi katika kampuni, tulikuwa tunaomba mabosi watuangalie kwa jicho lingine. Yaani habari ya kutunyanyasa kwa sisi wadada, mtu hawezi kupewa kazi mpaka atoe rushwa ya ngono. Kwa kweli kitu hiki kinatuumiza sana sisi kama wadada. Tunateseka sana. Unakuta mtu mwingine anakwambia kwamba mtu hauwezi ukapata kazi mpaka ukutane naye, na ukikutana naye katika kazi sio kama utadumu, kwa sababu kila siku wanakuja watu tofauti tofauti, wazuri, warembo. Kwa hiyo akishakutumia tu inakuwa habari yako tena imeisha. Basi akija mtu mwingine anapewa kazi, lakini siku mbili siku tatu anashushwa hivyo. Yani inakuwa kwamba hakuna utaratibu maalum, mtu hauwezi ukadumu kwenye kazi. Kwa kweli inatuumiza sana binafsi, inaniumiza.